Yaani saa hii pia tuko hapa over 50 years bado tunasema not yet Ruto. Hapana. Yaani Mzee Kenyatta awe mbaya, Moi awe mbaya, Kibaki awe mbaya, Uhuru awe mbaya, Ruto awe mbaya, hata aliyeokoka pia ni mbaya. Kuna uwezekano hawa watoto wanaolishwa wako na shida kwa tumbo. And if at all you are sober enough, you will understand my argument and my reasoning. But if you have your political alignment and realignment, you will rebuke me and abuse me. Lakini subiri, atambadilishe msibadilishe. Tusipobadilika sisi, hakuwezi badilika kule mbele. Number 2. Juzi mlikuwa mna complain na Gen Z, si ndio? Kwamba wanakaa hawako disciplined, si ndio? Nyinyi hamkumbuki 2007 hamkuwa disciplined? Si hao watoto ambao sasa wanachoma bunge, si walizaliwa hapa 2000 mpaka around 2010, si ndio? Si wamezaliwa hapo? Si walikuwa wana watch TV 2007, 2008? Si walikuwa wana watch TV 2017 mukipigana, si wana watch TV? Mtoto umleavyo ndivyo. Sasa wao pia wanakuwa watu wazima, wanajua wanatetea haki zao. Wale watoto wao watakuja kuchoma nyumba zao, sio parliament, watakuja mpaka kwa nyumba. Sasa let us be very careful with the seed that we are planting. Please, please, I'm not a politician. I'm giving advice. Please listen to me. Whatever we are doing is wrong. Kenyans. Na mkifikiria Pastor Ezekiel wewe unaongea hivyo, you support President Ruto. Mimi nimepelekwanga jela na serikali. But listen to me. I'm not for anybody, I'm for Christ. Tunafanya mambo mengi, tutakosea. Ukiona nimenyamaza hivyo ujue ninaachia hapo. Tunafanya mambo mengi, tunakosea. Ninawaambia, ninyi mnajua sahi hata Rais Ruto afanye kitu kizuri ni kibaya kwenu. Si ni kweli ndugu yangu? So tuko ndani ya giza, hatuwezi jua kama tunasaidiwa ama tunapotezwa tena. Sahi Rais Ruto akiongea aseme ninatoka Lamu ninaenda Mombasa, watu wanamchekelea na hiyo barabara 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 hii barabara barabara. It's okay. I'm advising you as a people of my country, mutaharibu hii nchi na mtaharibu hata vitu vizuri. Nyinyi muliambiwa zile barabara za kuenda airport ile ilijengwa na Rais Uhuru, muliambiwa ni mbaya, mkasema hizi zote ni ufisadi, si ndio? Saa hizi nawasaidia. Uhuru ameacha hiyo Nairobi ikiwa iko na barabara nzuri, si ni kweli? Ninapiga makofi hata kama mtaki, si ndio? Lakini alikuwa shetani kwenu. Sasa hii mnamtamani. Hapo naongea ukweli mpaka unasikia uchungu, si ndio? Lakini si niliwaambia 2002? Sasa ninawaambia saa hii mko kwenye very dangerous darkness, not from the government, political confusion. Sababu anything that the government does is meant to be bad to you. Hamwamini, Hata aseme ninawawekea barabara, hamwamini. Ninaweka pesa hapa, hamtaki kusikia. Hata akujengee soko, hutaki hata kufanya biashara hapo. Hata aseme jameni, sasa unga bei yake imeshuka, hatutaki hiyo unga. Na unajua mtoto kama huyo hajui akiingia kwa shimo. Sikudanganyi, uchunge sana. Kuna watu wananiangalia, sitaki kuongea. Lakini jiulizeni, si ni nchi yenu, si ndio? This one is important, siwezi nikaacha. Everything that the government does for you now is bad, si ni kweli? Hautaki iwe kizuri, iwe hata ufanyiwe nini. Je, tukiendelea kukaa kwa hii giza alafu tuseme kuwe kuzuri kuwe kubaya hatutaki, alafu upate kile ambacho haukijui. Okay, najua mtaniweka kwa TikTok, nina kampenia president, lakini wacha hii niwaelezee. Mimi kabla hamjapiga kura 2002 niliwaambia economy ya Kenya haiwezi ikakuwa nzuri na siku mia ngapi? 100. Haiwezekani. Muliniita prophet of doom na mkaniambia mimi naunga Rais Kenyatta mkono. Hiyo ndio kitu mliniambia, si ndio? Lakini haya, saa hii nyinyi mnajua Kenya iko na pesa? Iko. Unajua kwamba Kenya imetoka kwa ile shida ilikuwako? Unajua Kenya iko na pesa? Hata wewe ungekuwa rais, ile shida ya fuel ilikuwa ulimwengu mzima, ungeibadilisha na mwaka mmoja wewe?
Haiwezekani basi.
Tuongee ukweli. Unaona vile unaniangalia, hata mimi nakuangalia hivyo. Sasa Ezekiel, okay. Rais Ruto alikuwa hapa kwako. Ile shida, bei ya chakula, bei ilikuwa mbaya mpaka Tanzania, mpaka Uganda, mpaka Amerika, fuel ilipanda. Utabadilisha hiyo kitu na mwaka? Zile shida zote zililetwa na Russia, ungezibadilisha nchi kwa mwaka mmoja? What you do, utoe watu chini huku uwalete mahali wako comfortable, ndio uanze kupanga jinsi ya kuinua maisha yao. Haiwezekani kwa miaka miwili, haiwezekani, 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 haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Mimi najua leo kitambo ifike usiku nitakuwa na trend yani. Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10, ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Acheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nita trend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa?
Anazo.
Ati ni milioni 100 peke yake? Huyu mtu hafanyi biashara.
He's a billionaire. A billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea?
Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia, mnapotea. Sikudanganyi. Hapo mnakosea Rais Ruto. Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki. Hapana. Kama mnachukia mtu, mchukie mtu, lakini msichukie presidency. Hakuna makofi New Life. Ukweli inauma. Kwani ushawahi kumuona hapa? Ashakuja hapa? Lakini mimi nawaambia ukweli. Msije mkachukia mtu hata akikuletea chakula ukatupa na hauna chakula, utalala njaa. Mimi sitaki Ezekiel. Kuna anti yangu mwingine alisema simtaki Ezekiel, ni akona majini. Niliwaambia mjukuu wake akashikwa na ugonjwa. Oh. Akapeleka hospitali ngapi? Ikashindikana. Akapeleka kwa mganga, ikashindikana. Nikamwambia mleteni sababu atakufa. Alipoletwa akapona hapa kwa urahisi. Huyo anti yangu akasema sasa nimejua jamii, kumbe sio majini. Mimi niwaulize swali, mliandika barua eti Rais Ruto yule pastor arudishe 20 million. Mimi nikuulize, unataka kuniambia nyumba ya Rais Ruto ile ambayo anaishi imejengwa na milioni 2? Ati hana biashara, ni hiyo mshahara. Wewe ukitoa sadaka kanisani hapa huwa unasemanga mahali umeitoa? Kwa nini Rais Ruto akitoa sadaka mnamwandikia barua aseme alitoa wapi?